Mabibi na mabwana, nikiamini nimeizingatia itifaki na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 62 ya uhuru.
Umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu.
Sahihi kabisa, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunatembea nayo leo tunapoiadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ambaye ameendelea kutujalia afya njema. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Kanali Laban Elias Thomas. Halikadhalika salamu hizi za Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa zinaambatana na salamu za mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kapenjama Ndile, halikadhalika katibu tawala wetu wa wilaya ndugu Mwampamba, na yeye hali kadhalika alipaswa kuwa hapa. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa kipenzi chenu, Mheshimiwa mbunge wenu, Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Menas Cosmas Komba, tunamfahamu vizuri, si ndivyo? Amewasalimu sana. Ndugu zangu, tutambue kwamba leo tarehe 9 Disemba tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wetu wa Tanzania, na kauli mbiu ambayo tunatembea nayo ni miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Sana. Miaka 62 ya uhuru, umoja, mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Safi sana. Hiyo ndio kauli mbiu. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba nchi yetu ya Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 kutoka katika utawala wa Uingereza. Na tukumbuke kwamba mwaka huo wa 61 ambapo nchi yetu ilipata uhuru ulikuwa chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo akiwa yeye ndio waziri mkuu wa kwanza kabisa wa nchi yetu. Mambo makubwa mawili yaliweza kufanyika. Jambo la kwanza kabisa lilihusisha kuishusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya taifa letu. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kupandisha mwenge wa uhuru kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Hayo ndio mambo yaliyofanyika mara baada ya zoezi la uhuru. Lakini binafsi niseme natambua umuhimu wa maadhimisho ya sherehe za uhuru ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara ambayo katika mkoa wa Ruvuma yanaadhimishwa hapa katika makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Maadhimisho haya yametoa fursa kwa wananchi na wadau wengine kujadili maendeleo endelevu ambayo nchi yetu imefikia katika kipindi cha miaka 62 ya uhuru. Aidha, napenda kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka utaratibu wa kuadhimisha maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru katika mikoa yote na katika wilaya zote. Dhamira ya maadhimisho haya ni kuhakikisha kwamba tunafanya midahalo na makongamano yenye mada zinazotoa na kukuza elimu ya uzalendo kwa wananchi, hasa vijana, na pia hatua ambazo nchi yetu imepitia kutoka uhuru hadi sasa. Miaka 62 ya uhuru,
Umoja na mshikamano ni chachu